Nikakuja hapa nikakuwa wakili. Si mnajua nilikuwa nafanya kesi mingi sana. Kuna wakati ulisikia Makali ameibia mtu yote ama ameitisha rushwa kutoka kwa mtu yote? Mimi nikakuja nikakuwa spika wa county assembly hapa. Si mlinikuza namna hiyo?
Nitakuleta kwa Ford Kenya.
Mliwahi sikia kuwa Makali hajakuwa involved kwa scandal yoyote huko? Hivyo ndivyo mmenikuza, si ni kweli? Sasa wale watu ambao wanaharibia majina ya wabunge, kama vile rais alivyosema, kuna watu wengine wanaenda kuchukua pesa kwa niaba ya watu fulani na wanakula hizo pesa, nasema hawa ndio watu. Mimi nataka kusema hapa kama vile rais alivyosema, wale watu waliotoa pesa kama rushwa, wale watu waliopokea rushwa waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria, waweze kufanya upelelezi, wale watu waende kushtakiwa kotini bila kuharibia majina ya watu wengine. Nyinyi akina mama mnasema watu washtakiwe? Mnasema watu washtakiwe? Kwa sababu hatutaki watu wengine kuharibiwa majina. Kwa sababu wanasema a good name, a good reputation is better than riches. A good name and a good reputation is better than riches. Mimi nimesoma hapa Musikoma, mimi nimeenda hapa Bungoma High, nimerudi nimefanya hapa kazi. Nyinyi mshaona hata mimi nikiendesha matatu kweli? Kwa sababu tunataka kuweka jina zuri. We will go, tukimaliza mikutano, we will go to Nairobi, we must fight for our space. Wale ambao walipokea rushwa waweze kuwa name, wachukuliwe hatua ya kisheria. Sisi hatutaki majina yetu ambayo tumebuild kwa muda mrefu yaharibiwe.